Halmashauri ya wilaya Mafia imepongezwa kwa usimamizi mzuri wa miradi iliyozinduliwa na kuwekwa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru licha ya changamoto wanazokumbana nazo kutokana na miundombinu ya kisiwa hicho. Pongezi hizo zimetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Sahil Geraruma wakati akizungumza na wananchi wa wilaya Mafia kiwanja cha Mkunguni kata ya Kilindoni.
Kuzindua sambamba na kutembelea miradi mbalimbali ndani ya wilaya ya Mafia. Mnajitahidi sana na mnastahili pongezi. Mnaonyesha juhudi zenu ni jinsi gani mnaipenda wilaya yenu na ni jinsi gani mnaipenda taifa lenu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana kwa juhudi hizo za kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala zima la maendeleo.
Geraruma pia amewataka wavuvi wa kisiwa cha Mafia ni vyema ifikapo tarehe 23 Agosti kutoka kokote waliko na kufika kwenye makazi yao ili waweze kuhesabiwa katika zoezi la sensa, kwani kufanya hivyo itakuwa chachu ya maendeleo katika taifa lao.
Najua nyewe ni wavuvi. Hata kama wewe utakuwa sio mvuvi, unajua kuna ndugu yako ni mvuvi. Na kuna wavuvi wengine mpo hapa. Ni kazi nzuri kwa sababu mnakuza uchumi wenu na uchumi wa taifa letu. Lakini siku hiyo ya sensa tarehe 23, ndugu yangu, nakuomba urudi nyumbani. Rudi nyumbani uweze kushiriki zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Ni la muhimu sana.
Akisoma risala ya utii, mkuu wa utawala wilaya Mafia Gilbert Sendagira ameeleza jeshi la polisi wilaya Mafia linaendelea na mapambano dhidi ya dawa za kulevya na kufikia Aprili mwaka huu tayari wameshakamata watu 57 wakiwemo wanaume 52 na wanawake watano kwa kosa hilo.
Mheshimiwa Rais, Jeshi la Polisi limefanya doria na misako kwa kutumia taarifa za kiintelijensia pamoja na taarifa nyingine kutoka kwa raia wema. Hadi kufikia mwezi Aprili 2022, jumla ya watuhumiwa 57 wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya walikamatwa, wakiwemo wanaume 52 na wanawake watano. Watuhumiwa 57 wamefikishwa mahakamani. Kesi 48 zimesajiliwa na watuhumiwa 42 wamehukumiwa vifungo pamoja na kutozwa faini.
Martin Mtemo ni mkuu wa wilaya Mafia amewapongeza wananchi wa kisiwa cha Mafia kwa kuonyesha ushirikiano wao katika kutimiza miradi yote iliyotembelewa na Mwenge wa Uhuru na hatimaye miradi hiyo 15 kupokelewa.
Jumla kilomita 88.2 na umekagua jumla ya miradi 15.
Hivyo basi tunaomba tunapotoa maelekezo yafuate ili basi tuweze kukamilisha zoezi letu vizuri bila matatizo.
Ninayo furaha kueleza kwamba kati ya miradi hiyo 15, miradi mitatu ilikuwa ni ya uzinduzi, miradi 8 ya kutembelea na miradi minne ilikuwa ya kuweka jiwe la msingi, ikifanya jumla ya miradi ya kuzindua na kuweka jiwe la msingi kwa miradi 7.
Tumesema burudani ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno. Hapa sasa hivi kuna vikundi kama vitatu, vinne, vitano vya densi vitaendelea kuonyesha show, lakini baada ya hapo tumesema ndugu zetu wa taarab wanaendelea kuseti pale mziki wao wa taarab, lakini ndugu zetu pia wa sinema wanaendelea kuseti sinema kule.
Miradi yote hiyo 7 imekaguliwa, imepitiwa na imepitishwa. Mawe ya msingi yamewekwa na miradi ya kuzindua imezinduliwa. Kwa kweli tunatoa pongezi sana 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 kwa timu yote ya kukimbiza mwenge kwa mwaka huu wa 2022.
Wale wapenzi wa movie wataendelea kupata movie. Hapa pataendelea
Mratibu wa Mwenge wilaya Mafia Ifata Kale naye alikuwa na haya.
Kwa kweli ni kitendo cha kujipongeza sisi wana Mafia kwa ujumla, kwa kuwa changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini baada ya kupitia na kujiridhisha, miradi yetu yote kwa kweli imepita salama na tunashukuru. Tuombe wana Mafia waendelee kuwa na mshikamano, lakini tuendelee kushirikiana katika kujenga Mafia yetu na Tanzania yetu kwa ujumla.
Na wananchi wa wilaya Mafia nao wamezitaka halmashauri za wilaya zingine za mkoa wa Pwani kuiga ushirikiano wao ili kuweza kupata tija katika miradi yao.
Nawaombeni wenzangu wa wilaya nyingine katika mkoa huu wa Pwani, muige, mchukue mfano kwetu sisi watu wa Mafia, kwa mfano tulioufanya.
Tumshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hizo pesa na kuweza kuyafanya haya mambo yakawa mazuri. Tumshukuru mkuu wa wilaya, mkurugenzi, hata wataalamu wetu, kwani bila ya wao kuyafanya haya yote isingewezekana.